Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Nani? Nani?
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Shida yako ni gani?
Ako wapi Joy?
Wewe bwana, unajua mimi ni nani?
Joy ako wapi? Joy ako wapi?
Mimi sitakuachilia.
Wewe bwana.
Nataka mtoto wetu.
Nani?
Nataka mtoto wetu.
Shida yako ni gani wewe?
Wewe.
Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Mnataka kwa sasa badilika.
Useme mtoto ako wapi nani?
Au mnataka aje?
Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Wewe bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda.
Siwezi.
Madam tulia.
Hakuna.
Mtoto wetu. Joy ako wapi?
Oya.
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wa wenyewe?
Mtoto mgani? Wachana na yeye, hakuna.
Msichana
Wachana na huyu.
Nataka mtoto
Wachana na yeye.
unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Mama, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Tulia guy. Na mamori huku nje we. Iza, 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 iza. Iza, iza. Tuende tukae mahali, tuende tukae mahali. Ah, iza, iza, iza. Ah, pole, pole mama.
Joy, forgive me.
Pole, pole mami.
Joy, nisamehe.
Wewe. Pole, pole guy.
Mimi nilikupeana, sikujua utauza mtoto wetu.
Huyu msichana wetu.
Msichana wenu.
Yeah.
Ulikuwa na habari that mama yake alikuwa amekufa?
Yeah. I know everything kwa huyo msichana, ndio maana nikamchukua nikasema wakati alifanya form 4 nikaona kulika akae huku Kenya na mimi niko na contract ya kupeleka wasichana huko, nikakuja na form tukajaza. Hata bibi yangu huyu mwenyewe alijaza hiyo form, hata mama akajaza, yani shosho yake sasa, shosho ya huyo mtoto akajaza hiyo form.
Ya huyu, eh? Hiyo wakati alienda, watu wangapi walisign hizo documents?
Yeah. Mimi wa kwanza, mama anti yake sasa mwenye anaitanga mama huyu bibi yangu na shosho yake sasa huyo mwenye mnasema mpigie simu akuja hapa na kuna kazini yake mwingine. Tulikuwa watu wangapi? Wanne. Tukisaini hizo vitu. Na tukaenda kwa mimi mwenyewe nikatoka hapo nikaenda hadi kwa ofisi.
Sister ya huyu mkubwa unamjua sana?
Sana. Alikuwa best yangu.
Alikuwa best yako.
Yeah, kabla pass.
Sawa, hizo swali umejibu vizuri.
Yeah.
Another question.
Yeah.
Hii pesa alikuwa anadai, ulikuwa unadai na umelipwa 1.1 million.
Yeah.
Ilikuwa ya nini?
Ile pesa
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV manze. We say thank you and we appreciate for the love of you na time mmetupea sisi. Ndugu yangu, unanipembeleza ati nisirekodi, si ndio? Ulisema wamekurarua longi?
Wamenirarua longi bwana.
Wapi?
Unaona vile imeraruka vibaya vibaya hivi.
Nani wamekurarua? Nani wamekurarua?
Ni nyinyi tu mmenipata huko kwa njia.
Aya, sasa fanya hivi. Bibi yako amekuongelesha, amekuongelesha, hutaki kumuongelesha. And we are here to take the evidence. Ni ukweli? Sitasimama ukiwa umefanya makosa na mimi nisimame na we ukae. Kaa hapa.
Nitakaa.
Bro, kaa chini.
Kaa hapo chini. Mimi sitasimama, kaa hapa,
Nitakaa lakini sasa
Tulia chini.
kaa hapa na uface camera, si tu uniface.
ni face camera.
You have to face the camera. Hii kofia, hii kofia ni ya wapi nani?
Eh.
Iko vya kwanza, iko vya na mikora.
Hii bwana, hii ni ya pesa bwana.
Aya, wacha ikaa hapa. Nataka watu wakuone live live. Songa hapa nani?
Ehe.
Nani kaa hapa? Kaa karibu na yeye.
Sasa nikuja na mawe.
Kaa pale. Huyu jamaa anaweza tuamkia hapa na mjua. Weka mawe hapa. Nani?
Siwezi kuamkia kwa ubaya juu inabidi nisikize.
Sikiza, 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 sina ubaya. Madam, wacha mimi nimuulize maswali. Si umeng'ang'ana?
Muulize.
Na ukisikia kuuliza kitu mahali uliza tu. But hii nayo niachie. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Silas Juma Wanjala.
Silas Juma Wanjala.
Yeah.
Wewe ni Mluya?
Mimi ni Mluya.
Kutoka wapi?
Kutoka Bungoma.
Kutoka Bungoma wapi?
Yeah, Webuye.
Webuye.
Yeah.
Ndugu yangu, hebu nione ID yako.
Yeah. ID
ID yako iko wapi?
sijui kama nimebeba.
Tafuta ID yako, tupe ID yako.
Mnaona niko na suti na mnanikalisha chini bwana mimi.
Huwezi tu, hata mimi naumwa na kichwa, huwezi tukalisha huku the whole day. The whole day. Madam, kama haongei anza kuprepare namba ya mama.
ID ndio nimesahau.
Wakati ikifika ya kumpigia nataka mama yako, si ulisema anakaa within?
Basi nitapigia mama. Mama yuko mbali.
Okay.
Yeah.
ID kwa saa hii haiko hapa, nimeacha ID kwa nyumba.
ID kwa nyumba.
Yeah.
Ni ukweli. Huyu jamaa umewahi mshuku anaweza fanya vitendo kama hizi?
Mi sijaiona kama anakaa kufanya hivyo, lakini hizo message ziko weird.
Okay, so bring your phone. Leta simu yako.
Simu yangu iko hapa.
Sisi sio wajinga, utubebe ujinga yote.
Sasa simu ni yangu juu mi iko na password yangu.
Weka tu password, weka tu password.
Weka password.
Inabidi mungoje kwanza niwekee password.
Weka password.
Haya, weka password bro.
Sawa.
Ashafuta hizo message,
Amefuta.
Message sijafuta kulingana venye tumekuwa huko juu.
amedelete. Amedelete na anasema ni za wakora.
Yeah.
So, bro, okay.
Anasema ati zimeenda.
Sasa huyu mtoto ako kazi wapi?
Yeah. Mtoto ako Canada.
Ako Canada.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ofisi yenu inajiita aje ya kufanya kazi nayo? Ya kupeleka watu majuu.
Ofisi ya kupeleka watu majuu. Yenye inapelekanga watoto huko wakienda majuu.
Ewe yenye inajiita aje?
Si ni ya Savings Girls.
Inaitwa savings Saving, rudia saving girls.
Girls. Yeah.
Inaita
Ina save wasichana kwenda huko kutafuta kazi, wakirudi wakiwa wamejipanga.
Wakiwa wamejipanga. So Saving
Yeah.
A good vision.
Girls is a good vision and is a good name.
Yeah. Yeah. Yeah.
Saving Girls.
Girls.
So you normally save girls only, si ndio?
Yeah. Even, yeah, only girls.
Only girls,
Yeah.
Girls wale wako
but not boys. Si ni kweli?
Not boys.
na 18 and above ama.
So huyu msichana mwenye mlichukua wa huyu, sister ya huyu
Yeah. Sio huyu msichana wetu.
msichana wenu, ulikuwa na habari that mama yake alikuwa amekufa?
Yeah. Yeah. I know everything kwa huyo msichana, ndio maana nikamchukua nikasema wakati alifanya form 4 nikaona kulika akae huku Kenya na mimi niko na contract ya kupeleka wasichana huko, nikakuja na form tukajaza. Hata bibi yangu huyu mwenyewe alijaza hiyo form, hata mama akajaza, yani shosho yake sasa, shosho ya huyo mtoto akajaza hiyo form.
Ya huyu eh?
So wakati alijaza hiyo form nikarudisha kwa ofisi, ikakaakaa kwa muda kidogo, nikaambiwa majibu yako imeshatolewa, unaweza leta huyo mtoto afanye nini?
Kwa ofisi. Aingie kazi.
Aingie kazi, aende aingie kazi.
Alienda kufanya kazi gani?
Si kazi ya nyumba tu. Obvious, unajua tu wasichana wakitoka Kenya.
Kazi ya nyumba. Okay, madam, wewe ulikuwa umesema alikuwa amekwambia anaenda kufanya
Alisema anaenda kufanya kazi ya hoteli.
Yeah.
kazi ya hoteli. Na huyu anasema ya hoteli, wewe ni ya nyumba.
Ilikuwa ya hoteli, lakini kwa ile harakati si nilikwambia ilienda ikakaakaa, ndio wakaniambia majibu yako imeshato.
Imeshatoka.
Yeah. Sasa ikakuwa ilikuwa ya hoteli, lakini sasa wakaniambia ataenda ya
Ataenda ya nyumba.
Mbona hujaniambia hivyo?
akingoja ya hoteli.
Sasa wali exchange wakampea kazi ya nyumba.
Yeah.
Okay.
Wakati alifika huko.
Bro, hapo utajibu maswali.
Yeah.
Tangu aende huko, mara ya mwisho uliongea naye lini?
Nimechukua muda kuongea na yeye. Lakini agent wangu ananiambianga bado ako sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Haya, nipe namba ya agent wako.
Leta hiyo namba.
Namba agent.
Leta namba ya agent wako.
Hey.
Shika.
Naona mnaisumbua.
Nani? Nishikie hii. Toa namba ya agent wako. Unajua kamera niko cameraman niko na yeye. Anajifunza kazi. Mr. Moffat alikimbia ushago.
Na ikiweza kuwa hivyo ikuwe mteja.
Bro, wacha kuniuliza maswali mingi.
Ya? Mbona ikuangi mteja wakati huwa nakuambia vile kunaenda?
Nitawapea ama ikuwe busy.
Bro, leta tu namba.
Mbona saa hii ndio unaona inaweza kuwa mteja?
Nitawapea. Nitawapea. Namba kuwapea sio shida.
Tupe tu namba bro.
Wacha kusema ikuwe mteja, peana namba.
07 07 48 24 83 37.
Utampigia ama nimpigie?
Wacha. Kama utapika piga. Kama utapika piga mama. Kama utapika piga. Piga. Hapa hatuta tolerate ujinga hapa. Amekupea namba ama nipige? Umepiga?
Unaweza piga ama apige.
Ndiye amesema ni gani? Hebu.
Hapa hiyo iko juu imeenda.
Hiyo iko juu.
Namba yenyewe.
Namba yenyewe tunapewa hata ina disappear.
Ndio hata imepotea. Umesema ni gani?
Sema hiyo namba tena.
Hebu rudia hiyo namba. Umesema ni ile iko juu.
07
Ngoja, eh? Ah, usisome, andika tu.
niandike tu.
Ni, hebu nikuulize. Si umesema ile iko juu? Ngoja.
Ah, acha asome imeenda.
Aya, andika, asisome. Wacha andike. Andika, andika.
Andika tu for
Niandike tu.
Andika.
security purpose.
Andika, andika, andika.
Okay, sawa. Na simu yangu inapigwa bwana. Sawa, wacha nikate hii alafu hata watu wengi sana wanatafuta, wanataka watoto waende kazi.
Bro, wachana hao watu ndio tunataka tupigie tuone wanasema nini. Now you have become a victim. Wacha kuniambia watu wengi, tunajuaje umepigia watu umewa text.
Okay.
Nani? Hii simu mchukue hiyo simu.
Siwezi wa text.
Mchukue hiyo simu.
Ndio simu bro. Niko na simu mahali tuko hapa tu.
Haizi kaa na hiyo simu hapo, mchukue hiyo simu. Umesema ni hii?
Bibi yangu ashike simu yangu.
Ami iko tu sawa tu, kwa mikono yangu iko tu sawa tu.
Hawa karao wa Kenya nao wanakuwa
Nani? We, wacha kusema sema karaa wa Kenya. Madam, tupike na simu gani?
na shida kubwa.
Bro, tulia.
Tupike na eh? Simu.
Piga tu. Piga one.
Any one. I want to know the truth.
Naona ni mteja.
So natupea namba unajua tu haingii.
Nani?
Sasa ndio nimewaambia tukaekae kidogo, tukaekae kidogo, tukaekae kidogo, mtulie.
Hatuta deal na nani, hatutacheza na wewe. Tupe namba inafanya tafadhali.
Sawa basi nipeleke pole pole, niangalie namba yake ingine ile yenye
Si kukupeleka
Bro,
tutatumia.
polepole, nani shika hii simu?
peana namba, acha mpango.
Nani?
Haya, leta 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 hiyo simu, leta hiyo simu.
Tupe namba inafanya wewe. Nani shika hiyo mguu ingine?
Sawa, itabidi mngoje.
Bro, unapeana.
Tupe namba inafanya. Namba inafanya ni gani?
Sasa hizi ni nini?
Hebu shika
Sasa itabidi
Tuseme
hiyo mguu ingine nani?
mtumie kwanza.
ukweli.
Shika hiyo mguu ingine.
Mtulie. Mtulie kwanza.
Sura yake.
Hebu
Wewe bro, tuseme
Sawa, wacha basi niwapee namba, wacha niwapee namba.
Tuseme ukweli.
Itabidi mtulie niwapee namba yake.
bro, hebu tupe namba inafanya. Namba inafanya ni gani?
Leta namba.
Sawa, hebu niachilie basi niwapee.
Namba inafanya ni gani?
bro, acha mchezo bana.
Wacha niwapee.
Unajua
Namba niko nazo mingi za watu.
Hebu tupe namba inafanya,
unaonyesha mtu hapa.
Sawa, nawapea saa hii. Namba iko mingi sana.
utatupea hapa.
Shika uweke.
Namba inafanya ni gani?
Hebu leta niwape.
Ndio kuna maisha ya mtu tunaongelea hapa bana.
We, namba
Acha mchezo bana.
Sawa, sawa. Najua maisha ya mtu lazima. Na hata huyo ni mtoto wangu.
tupe namba inafanya, wacha kutubeba ufala venye unatubeba hapa. Tupe namba inafanya.
Mtoto wako angekuwa mtoto wako ungeenda kumuuza huko ulienda kumuuza.
Sijauza mtoto, msichana ako kazi na akirudi hapa Kenya wewe ndio utafurahi.
Hawa agent wako wapi?
Ngoja niwape namba agent.
Bro, kuna mchezo wewe.
Unatubeba ufala aje wewe.
Andika.
Ngoja niwape namba agent hapa. Na karao wa Kenya nao. Siku hizi nitaonyeshwa mambo na karao wa Kenya huko.
Unatubeba ujinga hapa, unaanza kutuambia hapa nini? Sasa hatujakuja kukupembeleza wewe ama kujoke na wewe hapa.
Najua mjakuja kunipombeleza juu pia hiyo ni kazi na ni biashara. Babe, na simu yako iko na password. Sasa hii mambo ni hebu weka password yako nimesahau.
At saving girls. Sasa mna save
Saving girls. Mimi sijaisikia kama mnajiita
Tuna save
wasichana.
saving girls.
wasichana.
Mna save wasichana.
Andika namba hapa, andika namba hapa.
Hebu tuone vile mna save wasichana. Ama mnaenda mna abduct, mnawauza huko.
Hakuna kuuza. Kwani mtu wa Canada anaweza tamani msichana wa Kenya?
Wewe ongea ufala hapa ndo utajua.
Na bibi yangu kwani siku hizi alikuwa na nia gani na mimi leo huku?
Tafuta namba, acha kutuuliza maswali yenye unatuuliza hapa.
Na huku naongea ongea vitu za aina gani?
Tafuta namba haraka haraka.
Sawa mkubwa.
Tafuta namba haraka haraka. Mimi sitakupembeleza hapa.
Atafuta saa hii tunawapea. Namba zenyewe. Hii simu yangu nayo imeanza kunitatiza ama ni venye mnanipeleka mbio. Simu nayo pia imeanza kuwa na mambo mengine tu kwa vidole hata imekataa kujishika.
Unatuwestia time. Alafu na madam,
Atupesia tena ama tupige mama yake simu.
madam, mama nimeona hii kesi ifikie kwa mama mkwe.
Huyu jamaa kanatusia time hapa.
Mama mkwe ya huyu.
Namba yenye niko nayo ni ile tu moja imezima.
Si mama nampigia tu saa hii.
Hakuna.
History ilikuwa ishia hapo lakini sasa wewe
Imezima.
Sasa hakuna namba nyingine, si ndio?
pigia mama mkwe.
Haya, fanya hivi, wacha kutubeba ufala.
Wewe saving girls zako.
Sasa fanya hivi.
Hebu leta hizi.
Leta hiyo simu.
Efanye kwani hizo namba wakati
Hiyo.
Nani?
unapiganga unazitafutanga hivyo sana?
Si namba natumianga ni moja na
Sikiza.
Bro, umetusia time
imezima my dear.
Nani?
hapa.
Hebu peana hii simu hapa. Hapo hiyo simu, peana hiyo simu pale. Wacha ikae huko. Tutaifanya, tutaweka and delete mama akifika hapa. Kama hutaki kusema ukweli, mama mkwe akifika hapa tutaweka and delete. Haya.
Mimi najua ukweli wangu ni mtoto ako kazi.
Ako kazi.
Mtoto ako kazi. Mtoto hajaibwa, mtoto hajauawa, mtoto alienda kutafuta maisha yake.
Nini kinaonyesha ako kazi?
Ile kitu inaonyesha mtoto ako kazi ni anti yake angoja ataona mtoto wake akimletea mazuri, alafu aniulize kweli nilikuwa nimemuuza ama alikuwa ameenda kazi.
Lini na huyo mwenye mnauza, huyo anauza ni wa nani?
Ngoja. Alienda contract ya miaka ngapi?
Si alienda 2 years.
Ya 2 years.
Yeah, na sasa ni miezi 4.
Swali langu ni mimi nauliza.
Yeah.
Hiyo wakati alienda, watu wangapi walisign hizo documents?
Yeah. Mimi wa kwanza. Mama anti yake sasa mwenye anaitanga mama huyu bibi yangu. Na shosho yake sasa huyo mwenye mnasema mpigie simu akuja hapa. Na kuna kazini yake mwingine. Tulikuwa watu wangapi? Wanne. Tukisaini hizo vitu. Na tukaenda kwa mimi mwenyewe nikatoka hapo nikaenda hadi kwa ofisi. Wakati nilifika kwa ofisi wakaniambia juu saa hizi tuko na watu wengi wanahitaji kuenda, leta hii karatasi ya hii fomu yako tuweke kando kwanza, utakuja tutakupigia simu. Nikarudi kwa nyumba nikiwa nimekaa, hata bibi akiniuliza ile fomu ilipeleka kwani haijai jibiwa. Kidogo kidogo tumekaa tukamaliza kama wiki 3. Nikapigiwa simu. Kuja na msichana aenda aone kama hiyo kazi yenye anaenda iko sawa. Si mimi nikachukua msichana. Nikafanya heshima zangu zote kama baba ya mtoto juu baba yao mtoto sijai muona. Mamaka aliaka 2016. Mimi nikachukua kama mtoto wangu nikasema
Sasa 2016 ulikuwa umejuana na huyu?
Si tumekaa naye miaka 5. Sasa tulikuwa tunatongozana.
Miaka 5 tukirudi nyuma ni 2025.
Hiyo tu yeah.
2016 ulikuwa mnatongozana.
Tulikuwa tunatongozana na yeye sasa. Wakati nilikuwa nafanyia site yako kazi.
Sasa huyu sasa mlijuana like 9 years ago. Wewe na huyu huko nyuma nyuma.
Yeah, huko nyuma nyuma tukiwa tunatongozana. Lakini kuoana kuweka kwa nyumba
Ndio mlianza kukaa na yeye 5 years ago. Sasa sister ya huyu mkubwa unamjua sana.
yeah, 5 years ago from now. Sana. Alikuwa best yangu.
Alikuwa best yako.
Yeah, kabla pass.
Sawa, hizo swali umejibu vizuri.
Yeah.
Another question.
Yeah.
Hii pesa alikuwa anadai, ulikuwa unadai na umelipwa 1.1 million, ilikuwa ya nini?
Yeah. Ile pesa hata sio ya huyu mtoto.
Na nani alikuwa anakudai?
Sio ya huyu mtoto.
Na ni mtoto mgani mlikuwa mnaongelelewa ya 1 sasa ni mgani?
Mtoto mwingine sasa.
Kuna mtoto ameshaienda kazi, akakaa huko akarudi. Sasa ndio nilikuwa nauliza ile deni ya huyo mtoto mwenye alirudi huko kwao akajijenga, amjanilipa pesa yangu itakuwa
Mtoto mgani? Bro, unatupima.
Huyo mtoto nasema anatafutwa
aje?
Huyo mtoto ni mgani?
nyumbani.
Na mgani?
Wewe acha uongo wewe.
Huyu mgani ulisema anatafutwa?
Wewe acha uongo.
Sasa ndio nikawaambia sikia, sasa si ndio nawaambia nikikuja polepole.
Hujui vile nasikia wewe. Hujui vile nafeel.
Si ndio nakuja polepole sasa mnaniuliza nikiwajibu. Sio vurugu ama sio kelele.
Aya, sawa tu kuna furuku. Ni mtoto mgani? Eleza nani mpigie simu?
Sasa huyu mtoto mwenye mnasema ati amepotea anatafutwa ni yule mtoto wangu.
Mimi hata naumwa na kichwa sita kudanganya. Chibu, naumwa na kichwa.
Nilisema huyu mtoto wangu mwenye mlienda na yeye anatafutwa, umefika wapi? Wakaniambia Ile story yako yote ya huyo mtoto.
Ngoja.
Ndio deni ikaingilia hapo, ukawambia natafutwa na wajakupatia balance ya pesa yako.
Sawa.
Bro, Kenya sio wajinga.
Mtoto mmoja ukipeleka mtu mmoja majuu unapatanga 300,000. Hii 1.1 point imeingilia wapi?
300,000. Si ni zile madeni zangu zote wakiweka pamoja zenye na wadai.
Wakiweka pamoja
Ile pesa yenye nakuletanga wewe ukikula, ile pesa yenye nakuletanga nikikuonyesha message yenyewe
Bro, ongea ukweli bro.
hakuna, unapatanga 300,000, hujai kupata 1 point.
unakulanga. Yeah. Sasa 300,000 si nakuletea tunakula wote.
Sijakataa, lakini vile alienda ulitumiwa pesa ya yenye ulitumiwa 300,000. Hiyo 1 point unadai na unasema anatafutwa home.
Hiyo one anasema hivi
Anatafutwa sana huku home.
deal mwingine anatafutwa na unasema deal.
Hiyo nani mwingine anatafutwa?
Unajua boss,
Sikiza, sikiza nani, mimi ndo nakwambia.
kidogo. Kidogo ni kujibu. Si ati ni huyo mtoto wangu tu peke yake mwenye napeleka huko. Niko na watoto wengi sana wenye
Wenye mnauza, wenye
Wenye
wanaenda.
Hiyo ni kuuza
mnaua.
Sijasema
mna-abduct children.
watoto.
kuuza, wenye wanaenda kazi. Sijasema kuuza. Kuna mahali nimetaja kuuza, boss?
Bro, huyu jamaa na
Hakuna mahali nimetaja kuuza. Watoto wenye wanaenda kazi ni wengi sana wenye napeleka. Hata huyu bibi yangu anajua usiku naweza amushwa niambiwe enda airport. Usiku. Nitoka niamke.
Ni ukweli, ni ukweli, anapigiwanga simu akiambia ende.
Wanga anapeleka watu, huwa anawapeleka na mi sijaisikia kesi kama hiyo.
Niamke usiku. Hata ikiwa saa 8, saa 7 nipeleke watoto airport wae.
Waende.
Tangu watoto waende, umeisikia malalamishi nyuma watoto wamepotea?
Sawa juu sijaifuatilia, mi sikakaangi huku nakaanga nikitoka toka.
Najua.
Kama ni pesa unataka sema nikupatie hiyo pesa ulete mtoto wetu.
Najua.
Bro nani? Hata alienda kazi.
Mtoto alienda kazi. Ile kitu niko nayo, mtoto alienda
wewe bro, unatupigia story za ajabu.
Aya, akifika huko sasa ni miezi 4, ana half kulipwa, si ndio?
kazi.
So ukifika huko lazima ulipwe.
Yes,
Pesa yake imai kuja, yote yenye imelipwa, inaendanga wapi? Mshahara yake inaendanga wapi?
Sasa ndio nilisema mnipee time na mnipee muda. Hata niliambia bibi yangu vizuri sana tukiwa mahali fulani huko chini. Nikamwambia tukiwa tumeenda kutembea, nikamwambia babe, nipee time niende kwa ofisi kama mimi bwana wako uniamini. Akaniambia sikuamini hata kidogo. Nikamwambia niamini, niende kwa ofisi, niende niulize huyu mtoto wangu tangu aende mmefanya aje na aje. Wanielezee, hata tuende na yeye wanielezee. Lakini bibi yangu hataki kusikia. Sasa nimeshindwa, nyumba haikaliki, bibi ndio hiyo kichwa, mara ananiambia sijui nini. Sasa nikimuelezea nikimwambia nipeleke polepole tuende, hataki.
Ndio mimi nakuuliza, sikiza nani? Huyu mtoto mgani alipotea ndo ulikuwa unadai balance ya sijui ni ilikuwa what point?
kulipwa. Alikuwa anasema wamebakisha pesa yake 1.4.
Sasa kuna mahali ulikuwa kuna mahali alikuwa anadai 1 point what alikuwa amepea 1.1 million. Na akasema deal ilikuwa 3 million. So kuna mahali anadai 1.9 million.
Yeah.
Kuna do unadai, si ni ukweli?
Si ni mingi sana.
Aya, sasa nataka utuelezee ni za nani?
Uko abduct watoto, si ndio?
Sio kuabduct watoto. Hiyo pesa ni ya kupeleka watoto kazi, alafu wananiwekea kwa account.
Unajua nani mimi tutakosana na wewe?
Bosi, hata tukikosana na wewe, sijakataa, jua kwa kazi yako, mimi niko kazi yangu. Kila mtu na business yake.
Sasa bro, ngoja acha nikuulize swali. Sasa is saving girls. Sasa are you saving girls or just wasting girls?
Nani? Wewe tusipokulalisha hapa
I'm saving girls.
Ah bro,
nani wewe?
We,
Hakuna.
huyu jamaa
Nani?
acha tu nipigie
anatupima.
Huyu
mama akuja
Hakuna.
atupembelezi.
Hebu pigia mako,
asikize hizi.
Huyu atupembelezi.
pigia mama simu.
Acha nipigie tu mamangu
Nani fanya hivi?
Bro, anatupima bangi
Pigia mama.
hayuko mbali.
wewe.
Piga mama simu akuje, at
Hizo
Pigia mama simu.
least yeye anaweza nielewa.
tunatoa hizi za hapa.
Lakini kulingana na bibi yangu, ako na speed haizi nielewa.
Anaweza kuelewa. Aya, nani? Nani? Kiketi pigia mama simu.
Siwezi kuelewa na vile nimekumbembeleza vyote useme ukweli.
Hatutapembelezana na wewe. Keti pigia mama simu. Nani?
Ni hata kichwa
Shika.
Hebu pigia mama simu akuje.
Hawa watu nimetumanisha maji hawaleti maji.
At saving girls. Hey, wadau.
Saving girls.
Wasichana wana si wanaseviwa ama bana wewe kiongozi wewe.
Si ndio wanaseviwa Kenya? Wasiposeviwa hawatapata pesa Kenya. Kenya sasa hakuna pesa.
Hapana, hizi abductions zimekuwa mingi bro. Bro, na lazima tutadigi mpaka tupate hii ukweli. Hapana.
Mtaenda mpaka hadi huko kwa ofisi. Nitawapeleka hadi kwa ofisi muende muongee nao wakubwa. Mkinipeleka mbio sana.
Tulia tuongee ongea na mama yake tu.
Si kitu unaongea wewe. Mam, mambo,
Poa, nini?
uko wapi?
Kwani kuko na ubaya?
Hakuna ubaya lakini nakuhitaji.
Pia kwa nini nalia mtoto yangu?
Ha, mam, ni story refu. Uko wapi?
Niko nyumbani.
Si uchukue pikipiki ukuje hapa hivi Venus.
Eh.
Niko hapo tu kwa hiyo msitu iko hapo, tumekaa tu mahali hapo.
Ehe.
Ebu kuja, kuna story ya Joy imeleta shida hapa.
Ui, wacha nikuje mtoto yangu. Kwani kuko na ubaya?
Kuna shida mam, kuja tu, chukua pikipiki ukuje haraka.
Wacha nikuje, haraka. Hebu zima simu nikuje haraka haraka.
Sawa mam.
Haya, haya, wacha nikuje.
Aya.
Wadau, wadau. Hii, acha mama akuje kwanza ndio tuone. Huyu kiongozi anasema ana save girls hapo hivi. Tuone kama hii ni save ana save ama anafanya unakuwa missing in action.
Are you even serious?
Bro, lakini bwana mtoto wako tu unajua ni kama mtoto wako.
Sio ni kweli. Siwezi uza mtoto wangu.
Kate, mama amesema
Mtoto ndio siwezi uza.
Acha kumuita mtoto wako.
Sema tu ukweli tu before mama akuje.
Kate, mama amesemaje?
Mama amesema ako kwa nyumba anakuja na si mbali. Nakuja saa hii.
Akaangi mbali, si ndio?
Eh, ako tu na hapa chini.
Umemwambia ashukie wapi?
Hapa Venus. Nimemwambia kuja na pikipiki mpaka hapa.
Ndugu yangu, unajua sasa hii mambo inaanza kuwa mazito.
Yeah. Sijakataa, naona kulingana venye mnanipeleka imeanza kuwa mazito. Lakini ukweli wangu ni kwamba mtoto ako kazi.
Mtoto ako kazi.
Yeah. Mtoto ako kazi.
How can we trust you?
Itabidi mfike mahali mpaka mtanitrust.
With what? Just prove the evidence.
Mtapata tu evidence kulingana venye mnakuja.
Prove the evidence.
Mtoto ako kazi, alienda kazi na mimi siwezi chukua mtoto wangu nikamuuze.
Niletee tu, niletee tu.
Nimesema nimesikia.
Niletee tu hiyo nini? Niletee tu, nauma na kichwa. Niletee tu hiyo nini? Nilikuwa nimewatuma preteta, niletee tu.
Mtoto ako kazi, mimi siwezi uza mtoto kulingana venye najua mtoto ni wetu sisi wote. Hakuna
Hebu acha kumuita mtoto wako.
Pe huyo anipe.
venye unaweza uza mtoto ini hali mtoto amekwambia nitafutie kazi. Yeah. Kwa saizi mi kulingana venye najua mtoto akifanya fanya kazi, unajua lazima apewe nini ya apewe simu ndio apige huku simu ndio tumuongeleshe. Labda hajapata nafasi ya kutafuta simu.
Kwani si alitoka huku na simu? Si alitoka huku na simu?
Lakini si alitoka huku na simu, ni wapi unaendanga unakatwaza simu?
Si alikuwa na simu namba ndio ulisema within 3 days atakuwa amechange namba aanze kutumia ya huko.
Ile namba ya kupiga huku ndio sasa labda imeleta shida, lakini nimewaambia, nimejaribu kuwaelezea, mnipee muda na mnipee time nishughulike hii mambo nijue vile itakuwa. Sasa sijui mtafikiria aje. Ya. Unajua hiyo ni kitu yenye, si ati ni kitu yenye unaweza amkia tu leo useme nafanya hii kitu saa hii na ifanyike.
Na wewe venye ulifanya hizo forms nani?
Kwani mko wangapi?
Ricky mshikie.
Tulichukua hiyo form kufanya hivyo, si ati nilifanya kwa matakika, ilichukua time ndio ikafanyika. So inabidi tena mnipee time ni kama ni wiki moja,
Time tunakupatia time kulingana na message umetuma kwa hii simu.
kama ni wiki moja.
Umeandika aje? Umeandika huyu
Babe, sikiza,
Sasa ngoja.
mtoto anatafuta sana huku home.
sikiza, sikiza.
Na
Umeniitia wazee niwaongeleshe, sikiza.
hakuna, sema ukweli, ongea ukisema ukweli sikutuharibia muda ukitufala hapa.
Sikiza.
So tukupee wiki moja, sikiza, tukupee wiki moja ukiwa ndani, si ndio?
Yeah.
Juu we don't release you
Eh,
Sasa nitakuwa ndani na nitashughulika nikiwa ndani.
today ukue. Sikiza nani, utatumia hao agent wako kushughulika, sawa?
si ni simu itakuwa inawekwa moto.
Si uko na maagent wako? Utatumia maagent wako kushughulika.
Nikiwa ndani.
Eh,
Unaona ukae ndani wewe.
Kwani Kenya siku hizi wanaalau watu kuongea na
Nani?
Una abduct watu bro
simu ndani?
Sikiza, unajua unatubeba ukiwa unatuona tukiwa wafala sana.
wewe.
Si eti mkiwa wafala, ni kazi yenu mnafanya.
haki nisaidieni.
Na pia mimi niko na kazi nafanya. Sasa mkiniweka ndani
Una abduct watoto.
Hebu nani?
Nisaidieni tu atoe mtoto wetu.
Wewe
Hiyo simu yake usimpe. Tunataka tuisanitize mama akiwa. Hebu kwa hizi mifuko kuna nini? Hebu angalia kwa hizi mifuko zako.
hakuna kitu.
Angalia.
alisema hana ID huyu. Huyu
Hata ID sijabeba.
Hata si ID tunatafuta, si ID tunatafuta.
sasa ndio kareti za mikora.
Hakuna, niko tu hivyo.
Nini?
Sina kitu, niko tu hivyo. Na longi mmerarua. Sasa mnataka nitembea?
Ah, wewe mwenyewe utarua long hiyo wewe.
Mnataka nitembea aje?
Wewe kiongozi wewe.
Sikiza aone.
Mmenivamia, mmenirarulia longi. Kwa saa hii natembea longi imeraruka
Tunaangalia maisha ya mtoto au anaangalia mambo ya long wewe.
na mtoto ako mzima na mmenirarua nguo. Mtoto hajakufa, hamjasikia habari yote.
Sasa haya.
Iza.
Hamjaiongea na bosi wa mtoto kwenye yako?
Sasa ndio nimewaeleza nataka kuenda kwa agent mwenye huwa anashughulika na yeye. Nimwambie piga simu saa hii, ile namba yenye mtoto atatumia ndio mtanipea niende nayo nipelekee bibi yangu. Yeah. Simbo.
Wewe kitiko utapikia agent, hakuna kutoka unatoka wewe.
Madam, mbona pia hujai shughulika penye mtoto ako hata ukasema umewahi ongea naye?
Nimeishi kushughulika, nimeishi kushughulika, nimeishi kumuuliza mpaka naenda kwa ofisi yao, naambiwa namba itatumwa leo, namba itatumwa leo yenye anatumia na ako na namba zetu. Hii ni kesi serious kwa sababu huyu mtoto anajua namba yangu, anajua namba ya shosho yake, hajawahi.
Na hajai kupigia. Na ile namba alikuwa anatumia umewahi piga?
Inakuanga mteja throughout.
Throughout ni mteja.
Eh, mwenyewe angekuwa amepiga, angekuwa ametext, angekuwa ameongea hata WhatsApp.
Boss, kidogo tu nikuongeleshe.
Hajawahi ongea. Hata vile tunatafuta namba, yeye mwenyewe angekuwa na namba, angekuwa ashaongea. Kuna kitu iko hapa kwa hizo message, ndio maana amezidelete.
Wachana.
Boss, kidogo nikuongeleshe.
Niongeleshe.
Boss, unajua bibi yangu kuna kitu yenye hamwezi elewa. Bibi yangu anakujanga asubuhi, Anakuja huku siku 2 ameenda. Sasa atashughulikaje mambo ya mtoto? Akikuja ananiuliza kesho yake kama ameenda.
Sasa we ukateka
Mbona huyu mtoto hajanitafuta? Angekuwa amenitafuta yeye mwenyewe.
sasa ndo ukateka, unaona akuange anakuanga busy, ndo ukateka advantage ya kufanyia huyo Joy kenye mmemfanyia.
Si ati nimemfanyia kitu mbaya. Mi kulingana venye najua kivyangu mtoto ako kazi. Lakini mama yake hajai niuliza mtoto ako wapi. Akiniuliza leo, kesho hatuko na yeye, ameenda kazi. Na akishaenda anaenda kukaa kama miezi 3 4 ndio arudi. Tena akirudi aniulize mtoto ako wapi. Sasa hapo utamjibu aje kama ni wewe?
Utamjibu aje wakati ulikuwa unampeleka ende anyamaze? Si angekuwa anaongea yeye mwenyewe, angekuwa amenitafuta, angekuwa amenitext, angekuwa safe. I feel huyo mtoto hayuko safe.
Sawa, tutafanya hivi. Kama mtoto hayuko safe, tutafanya hivi. Tutaenda kwa ofisi tuchukue hiyo namba tukiwa wote. Hata bosi nikidani ukiwa karibu, naweza tamani sana tuende sisi wote pamoja. Ukiwa karibu yani. Hata mpaka mamangu mkwe akiwa karibu tuende tuangalie hiyo namba, aongee na mtoto.
Hai.
Kama ni vigumu huko arudi.
Unajua unachezea maisha ya mtoto wa watu.
Ofisi yenu saa hii ofisi yenu inafanya. Saa hizi ni saa to.
Leo Saturday wanafunganga saa 6, wameshafunga. Siwezi kudanganya, inaendelea mpaka jioni.
Mama amesema anakuja.
Mama amefika wapi?
Amekwambia amefika wapi? Ama hujaongea naye tena. Do this. My people, mimi sina lingine. Umemaliza kuongea?
Yeah.
Kuna kitu ya kuongea Kate?
Mi naweza sema tu mnisaidie mtoto wetu apatikane, mnisaidie tu, mnisaidie. Mi siamini huyu mtu Foramosi, mwamini.
Umwamini.
Mnisaidie tu mtoto tu apatikane.
Mtoto apatikane.
Mam, umefika wapi?
Nimefika, niko hapa.
Mam anakuja.
Sawa sawa, umetuona, unatuona penye tumekaa.
Okay. Wacha tumalize.
Kuja, kuja hapa.
Wacha akuja, akifika atakwambia. My people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you.
Amefika mama.
Wacha tupatane next time tuone mama akifika ndo tuone. Nataka kunywa maji kidogo, naumwa na kichwa. Mama akifika basi mimi ndawaambia mambo iko namna gani, nyinyi wenyewe mtajionea. Sitawaambia lakini mtajionea. Tukutane next time. Bye bye.